Jambo Tanzania, wananiita Abi Mastori. Leo hii tumekuletea simulizi hii ambayo ilikuwa inaitwa Mauaji Saba katika jumba la Rais, mji wa Jiva. Na msimulizi wako ama mwandishi wako alikuwa anaitwa Mzee Bilali, na yeye ndio aliniletea simulizi hii. Bado tunaendelea pale tulipoishia, kwamba tulipoishia mwanzo kwamba Mzee Bilali alikuwa anaongea na yule binti ama msichana na kumwambia kwamba yeye amekuja na matatizo, na yule binti naye akamwambia kwamba yeye ametoka mbali sana. Basi Mzee Bilali alimkumbatia na kumwambia tuendelee, ama kama vile kitu cha furaha, basi tunaendelea na ule mwendelezo. Basi Mzee Bilali baada ya kumkumbatia na akamwambia, nimefurahi sana kukutana na mwenyeji katika mji huu, maana watu wote wananiona mimi kama ni mtu mbaya. Na kwa nini? Yule mwanamke akamuuliza, kwa nini wakuone mtu mbaya? Mzee Bilali alimjibu yule mwanamke kwamba mimi wananiona mtu mbaya kwa sababu ni mgeni. Nilikuwa naishi pembezoni na mji wa Jiva na ndio mpaka nimefahamu hii lugha, lakini baada ya kunitapeli na kunitupa kwa sababu mimi ni mwenyeji kama miaka miwili katika mji. Akasema basi sawa, ni vizuri kwa sababu kwanza una miaka miwili lakini umefahamu lugha yetu Kibao. Watu wa Jiva walikuwa wanaongea lugha moja ambayo inaitwa Kibao, ambayo watu wa Jiva wao kama mchanganyiko hivi na watu kutoka Thailand hivi. Basi Mzee Bilali baada ya kumshika na baada ya kuzungumza hivyo, basi yule binti akamwambia, naomba twende paka kwangu. Baada tukifika kwangu tutaongea zaidi. Basi Mzee Bilali mvua pale ilikata, na Mzee Bilali naye aliamua kuondoka na yule binti paka nyumbani kwake. Kipindi wanakwenda kwake kwa yule binti, kwa vile ni kulikuwa ni maeneo kama ya sokoni, ni sehemu ambapo panajulikana sana na mkusanyiko wa watu wengi sana. Oni pale zilikuwepo zinapigwa sana za magari ama kupishana, yani ni sehemu ya kama vile mchanganyiko. Baada ya kufika pale nyumbani kwa yule binti, wakaingia paka ndani. Yule binti alipofungua mlango wa pale ukumbini, akaona kama vile kuna damu zimemwagika pale mlangoni. Mzee Bilali alishtuka sana na kumuuliza, hizi damu ni za nini? Akamwambia, hapana, usiogope, maana hata mimi mwenyewe nilikuwa na wewe, kwa hiyo hata unaponiuliza sifahamu kwamba hizi damu ni za kitu gani. Maneno hayo alikuwa anamjibu yule binti. Basi walipoingia paka pale ndani, tufanye ndio ukumbini. Baada ya kufika ukumbini, yule mwanamke alikuwepo kama vile anaangalia huku na kule kuangalia zile damu ni za nini. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, Mzee Bilali alipotazama vizuri, akamkuta kuna mtoto amelala pembeni, na yule mtoto inasadikika kama vile ni mtu aliopasuliwa na kitu chenye ncha kali. Yule mwanamke alipiga makelele sana na kusema, Mwenyezi Mungu, huyu mtoto amefanya nini, kwa lugha ya kwao. Mzee Bilali kwa vile anafahamu lugha akamwambia basi usijali. Akampangusa damu na wakampa huduma ya kwanza. Yule mtoto alipozinduka ndipo aliposema kwamba yeye kipindi anang'ang'ania kufungua mlango, kwa bahati mbaya ama nzuri, kwa akili yake aliona kama akitumia viungo vyake vya mwili ama mwili mzima pamoja na kichwa chake kwamba kunawezekana mlango ukafunguka kwa haraka, kwa vile funguo alikuwa hazioni. Yule binti alimwambia, sijui ni kama ni mwanawe ama mtoto wake. Kwa maelezo ya Mzee Bilali bado hajatufahamisha vizuri katika kitabu chake. Yule binti akamwambia, pole sana mwanangu, kwamba mimi ndio niliondoka na funguo nikaogopa pale kuacha tunapoachaga, inawezekana katokea chochote kile. Mzee Bilali sasa ndo anakuja kufahamu kwamba kumbe huyu ni mtoto wa binti. Ndipo pale walipotulia Yule binti akapika chakula. Baada ya kumaliza kupika chakula, akamkaribisha mzee Bilali pamoja na mwanawe, wote wakala. Ikafikia muda wa kwenda kuoga. Mzee Bilali aliandaliwa maji na akaenda kuoga. Walipomaliza, yule binti akamwaga mzee Bilali na mzee Bilali akaonyeshwa sehemu ya kwenda kulala. Mzee Bilali akalala paka asubuhi. Lakini kipindi amelala paka asubuhi, kulivyokucha, akawa anaangalia katika ile nyumba, anakuta kuna michoro mingi sana ya ajabu. Alafu katika kile chumba kulikuwepo na karatasi nyingi na kuona kuna picha za mtu mmoja kama vile amefungwa minyororo. Mzee Bilali alikuwepo anaangalia, lakini huku alikuwepo na hofu kubwa sana na kujiuliza, huyu binti ndio muuaji ama ni nani? Mzee Bilali baada ya kuangalia vizuri akaenda akafungua drawer moja, ndipo hapo alipokutana na mapanga ambayo yalikuwa yametapakaa damu. Na kutazama chini, ndipo hapo alipokutana kwamba kuna bastora pamoja na misumeno pamoja na nyundo pia. Kwa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, hii ni simulizi ambayo inaitwa Mauaji Saba katika Jumba la Rais, na mimi msimuliaji wako naitwa Abi Mastori, na hii ni sehemu ya pili inakuisha kama hivi. Usikose sehemu ya tatu. Wananiita Abi Mastori hapa. Saruti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza, enda uko katika gari ama uko nyumbani unanisikiliza, wananiita Abi Mastori, mjenga majumba.